Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zilizojiri kote ulimwenguni. Wapalestina wateketeza magari 88 ya kivita ya Israel katika muda wa siku 5. Tovuti moja inayojihusisha na masuala ya kijeshi imeripoti kwamba wana mapambano wa Palestina wameteketeza magari 88 ya deraya ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika kipindi cha siku 5 tu huko Gaza. Picha za hivi karibuni za satellite zilizopigwa kaskazini mwa Gaza zinaonyesha kuwa jeshi la Israel limepata hasara kubwa. Kwa uchache magari 88 kivita ya utawala huo yameteketezwa ndani ya siku 5 tu. Tovuti ya Bali Green Military iliandika jana kuwa asilimia 23 ya magari ya kivita 383 ya jeshi la Israel yameteketezwa katika muda wa siku 5. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wana mapambano Hamas pamoja na makundi mengine ya Kipalestina yamefanikiwa kuteketeza na kuangamiza vifaru vya Israel na magari ya kubebea wanajeshi wa utawala huo katili katika nyakati tofauti kwenye vita vya nchi kavu huko Gaza. Kwenye mpaka wa Lebanon pia magari ya kivita ya Israel yanaendelea kuteketezwa na wanamapambano wa Hezbollah walioingia vitani kuwasaidia ndugu zao wa ukanda wa Gaza. Askari maalum wa Hezbollah wa kupambana na vifaru na magari ya kijeshi wameeleza nguvu zao katika kuteketeza vifaa vya kijeshi vya Israel. Wa mapambano hao wa Hezbollah wanatumia silaha tata mno za kuteketeza vifaru ambazo ni kali zaidi kuliko wanazomiliki Hamas. Tovuti ya Kizayuni ya Walla hivi karibuni iliandika kwamba vifaru vya jeshi la Israel havifai kutumika katika operesheni za kivita kwani vimeonyesha udhaifu mkubwa. Tovuti hiyo ilisema hayo katika ripoti yake maalum na kuandika kuwa idadi ya askari na maafisa wa jeshi la utawala Kizayuni wamekasirishwa na udhaifu mkubwa ulioonyeshwa na vifaru vya Merkava vitatu vya utawala wa Kizayuni kwenye vita vya nchi kavu huko Gaza. Wakati huo huo, tuangalie rekodi mpya ya mauaji ya watoto wachanga yaliyofanywa na jeshi la Israel katika vita vya Gaza. Wakati huo huo, tuangalie rekodi mpya ya mauaji ya watoto wachanga yaliyofanywa na jeshi la Israel katika vita vya Gaza. Kuendelea kushambuliwa nyumba na makazi ya raia na vituo vya matibabu kwa ukanda wa Gaza na mapigano makali ya vikosi vya wapigania uhuru wa Palestina dhidi ya wavamizi wa Kizayuni katika mihimili tofauti ya eneo hilo ni miongoni mwa habari zinazoendelea kuzungumziwa sana katika vyombo vya habari duniani. Katika siku ya 40 ya operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa, hali katika hospitali ya ukanda wa Gaza bado ilikuwa janga kubwa kutokana na mashambulizi ya kila upande ya utawala wa Kizayuni, ukosefu wa mafuta, kukatwa umeme na pia kumalizika akiba ya chakula na mashambulio ya kila upande utawala wa Kizayuni. Maafisa wa matibabu wanasema maisha ya majeruhi ya wagonjwa hasa watoto wanaohitaji uangalizi maalum yako hatarini katika eneo la Gaza. Jeshi la Israeli limeweka rekodi mpya katika vita hivyo visivyo na usawa na limegeuka kutoka kwenye mauaji ya watoto hadi kuua watoto wachanga. Sasa vyeti vya vifo vya watoto wachanga wa Gaza vinatolewa hata kabla ya kuandikwa vyeti vyao vya kuzaliwa. Watoto wachanga Gaza pia wanauawa kabla ya kupewa majina. Mashambulizi ya jeshi la Israel ukanda wa Gaza yameharibu kabisa karibu nusu ya eneo hilo. Kwa hiyo, waangalizi wa mambo wanasema wavamizi hao wanafuata mpango uliofeli wa kuchora ramani mpya ya jiografia ya Gaza. Operesheni ya utawala wa Kizayuni wa Israel ya kuharibu nusu ya majengo ya Gaza na uharibifu wa karibu hekta 25,000 za ardhi ya kilimo vinafanyika kwa wakati mmoja na kuharibu mitambo ya maji, mitandao ya umeme na huduma za umma ili kulazimisha mamia ya maelfu ya watu kukimbia kutoka maeneo tofauti, haswa kaskazini mwa upande wa Gaza. Wakati huo huo, vita vya kila upande vya utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wanaodhulumiwa wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan vimeingia katika wiki yake ya sita na utawala huo bado haujakaribia kile unachokitaka kuwa ndiyo lengo kuu la vita hivyo. Lengo la utawala huo ni kuwatimua na mpambano wa Kipalestina hasa Hamas kutoka Gaza, jambo ambalo limekuwa likielezwa mara kwa mara Katika matamshi ya viongozi waandamizi wa utawala ghasibu wa Israel. Kwa utaratibu huo, kuendelea kushuhudiwa mashambulizi ya maroketi ya wapigania uhuru wa Palestina kutoka nje ya Gaza sambamba na kuinda na kutungua vifaru na zana nyingine za kivita za Israel kunahesabu kuwa ni ushindi katika medani ya vita. Sambamba na hayo, vyombo vya habari vya Kizayuni vimetangaza kuwa kikosi cha 669 cha jeshi la Israel kimefanya zaidi ya operesheni 260 za kuwasafirisha maiti na majeruhi kwa njia ya anga na nchi kavu tangu kuanza kwa hujuma ndogo ya ardhini huko Gaza. Tangu kuanza kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, askari zaidi ya 363 na utawala Kizayuni, polisi 59 na maajenti 10 wa shirika la usalama wa ndani la utawala huu Shin Bet Shabak wameuawa. Hata hivyo, inatupasa kuelewa kuwa hizi ni takwimu zilizotangazwa rasmi na Wazayuni, lakini hapana shaka kuwa idadi halisi ya hasara za kijeshi za utawala wa Kizayuni ni kubwa zaidi ya takwimu zilizotangazwa. Baada ya kuharibiwa idadi kubwa ya vifaru eti vya kisasa vya Wazayuni wakati wa uvamizi wa ukanda wa Gaza, jeshi la Israel limelazimika kuanza kutumia tena vifaru vikongwe ili kuendeleza vita. Vifaru hivi ambavyo vilisimamishwa kufanya kazi na vilitakiwa kuuzwa katika mfumo wa makubaliano ya silaha vimeanza kutumika tena kutokana na uhaba mkubwa wa vifaru, na kumeanzishwa kikosi kipya kinachoongozwa na Kanal Erez Sadon akishirikiana na idadi ya askari wa maofisa wa akiba wenye historia ya kufanya kazi na aina hii za vifaru. Huku hayo yakijiri, kuunganishwa nguvu za wanamukawama wa maeneo mbalimbali, jambo ambalo limekuwa jinamizi kwa jeshi la Israel katika miaka ya hivi karibuni. Kunaendelea kwa kasi na kila siku vikosi vya wanamapambano kutoka katika eneo zima la magharibi mwa Asia vinatangaza utayarifu wao wa kuwatetea watu wanaodhulumiwa wa Gaza. Milio ya ving'ora na kengele ya hatari imekuwa ikisikika katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu yanayopakana na Lebanon. Duru za habari pia ziliripoti Jumapili usiku kwamba idadi ya askari waliojeruhiwa na utawala wa Kizayuni katika shambulio la kombora la Hezbollah katika mji wa Duvio huko Al-Jalil Alha imefikia watu 29. Wakati huo huo, Abdul Malik Badruddin Al-Houthi, kiongozi wa harakati Ansarullah ya Yemen, ametangaza shambulio jipya la kombora na ndege zisizo na rubani za jeshi la Yemen dhidi ya Israel. Ushahidi huo unaonyesha kuwa kadiri mashambulizi na jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza zinavyoendelea na kupanuka, ndivyo kunavyofunguliwa uwanja mpya wa mapambano dhidi ya utawala huo kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa Gaza. Kwingineko, askofu mkuu wa Canterbury asema lazima Israel ikomeshe vita Gaza. Askofu mkuu wa Canterbury amesema hakuna msingi wowote wa kimaadili unaweza kuhalalisha mauaji ya Wapalestina huko Gaza ambayo yanatekelezwa na utawala wa Israel. Vifo vya raia na janga la kibinadamu kutokana na mashambulizi ya Israel na kuzingirwa kwa ukanda wa Gaza haviwezi kuhalalishwa kimaadili, Justin Welby alisema, na nukuu, umwagaji damu lazima ukome, mwisho wa kunukuu. Alisema katika sinodi kuu ya kanisa la Uingereza siku ya Jumatatu, hakuna uhalali wa kimaadili kwa hasara mbaya ya maisha ya raia huko Gaza. Aliongeza. Askofu huyo aliongeza kuwa, na nukuu, nataka kuweka wazi kwamba siamini kwamba hasara kubwa ya maisha ya raia na maafa ya kibinadamu yanayotokana na mashambulizi ya Israel na kuzingirwa kwa Gaza yanaweza kuwa ya haki, mwisho wa kunukuu. Alisema tangu wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano ya kibinadamu kutoka kwake na viongozi wengine wa Kikristo wakati wa ziara ya Al-Quds zaidi ya wiki tatu zilizopita, maelfu zaidi ya wanaume, wanawake na watoto wasio na hatia huko Gaza wameuawa. Na nukuu, kwa hiyo narudia wito huu tena kwa uharaka mpya wa nguvu zaidi. Umwagaji damu huu lazima ukome, mateka lazima waachiliwe na misaada lazima iwafikie wale walio katika Gaza wenye uhitaji mkubwa, mwisho wa kunukuu, askofu mkuu alisema. Viongozi mbalimbali wameanza kuzungumza juu ya vita vya Gaza, ambapo rais wa Brazil amesema Umoja wa Mataifa hauna tena maana baada ya kushindwa kusimamisha mauaji ya Gaza. Rais Lula da Silva wa Brazil amesema kwamba Umoja wa Mataifa hauna tena thamani yoyote katika dunia ya sasa. Lula da Silva amesema hayo akiashiria kushindwa kwa taasisi hiyo ya kimataifa kusimamisha ukatili na uhalifu unaoendelea kufanywa na Israel dhidi ya watu wa Gaza huko Palestina. Rais wa Brazil amekosoa hatua ya Marekani ya kupinga uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wa kusitishwa vita kwa sababu za kibinadamu huko Palestina na kusema kuwa muundo wa Umoja wa Mataifa ulioasisiwa baada ya vita vya pili vya dunia ni wa zamani. Da Silva amesisitiza kuwa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1945 hauna tena thamani katika mwaka 2023. Rais wa Brazil ameongeza kuwa na nukuu, kwa sababu hii tunatoa wito wa kubadilishwa idara ya wanachama na jinsi ya utendaji wa Umoja wa Mataifa na kukomesha kura ya veto, mwisho wa kunukuu. Kwa mara nyingine tena, Rais wa Brazil Lula da Silva amezitaja jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wanawake na watoto wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza kuwa ni sawa na ugaidi. Rais wa Brazil amesisitiza kuwa na nukuu, tunachoshuhudia sasa huko Gaza ni wazimu wa waziri mkuu wa Israel, mwisho wa kunukuu. Na akatangaza kwamba Umoja wa Mataifa lazima uwe na ujasiri wa kudhamini kuundwa kwa taifa la Palestina. Ikumbukwe kuwa tarehe 18 Oktoba, Brazil iliwasilisha muswada kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao ndio chombo cha juu zaidi ya maamuzi cha umoja huo, ambao ulipendekeza kufutwa amri iliyotolewa na utawala wa Israel kwa raia wa Palestina ya kuondoka maeneo yote ya kaskazini mwa Gaza na kuhamia kusini mwa ukanda huo. Katika azimio hili pia Brazil ilitoa wito wa kusitishwa mapigano kwa sababu za kibinadamu ili kuruhusu mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa na washirika wake kama Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu na kadhalika kutoa misaada kwa raia wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.